Halo Shadia.
Babangu Kibwana mwenye mkuu, naomba utusaidie, maana hapa tupo kwenye mtihani mkubwa. Waume zetu wametukaa kooni, wanataka tuwalete kilingeni kwako, na hivi ninavyokuambia wamechechamaa, inavyoonekana kama wanajua kila kitu kinachoendelea kuhusu sisi, maana wametuambia tukikataa kuwaleta kilingeni kwako wanatupa talaka. Tunaomba utusaidie cha kufanya au tuwalete.
Haya, sasa naomba unisikilize vizuri. Wewe nyinyi nendeni nao, msiwakatalie hata kidogo. Sema mimi kuna maelekezo nakupatia, sawa?
Eh.
Ehe. Cha kwanza, kuna kituo kile ambacho mnachoshukaga pale, ili mradi kutaka kuja kwangu pale kuna gari mtapanda, sawa?
Eh.
Hiyo gari mtakayopanda mwambie tunakwenda Udarange. Ukishapanda hilo gari unalokwenda Udarange, kuna kituo kinaitwa Mikongoro. Ehe, ukishafika hapo Mikongoro mtashuka. Ukishuka kuna kijana utamuona hapo, atakupa ishara yoyote ile. Kwa hiyo utamfuata yeye atakavyokuwa anakwenda. Umenielewa vizuri?
Sawa baba.
Wala usiwe na wasiwasi. Utakapofika kule, utakayemkuta mpe ushirikiano. Utakiwe kuonyesha utofauti wa aina yoyote ile. Utakayemkuta huyo ndo Kibwana mwenye mkuu. Sawa?
Sawa.
Haya mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa mama. Haya. Wacha.
Mambo yako ya kijinga mimi sitaki ujue. Nitakuja nikuvunje miguu ujue. Unanielewa?
Yaani wanawake ujue pasua kichwa sana hawa.
Oya, hakuna kucheka na nyani leo. Si unanielewa Vedo? Hakuna kucheka na nyani kabisa leo.
Wewe subiri, wewe tulia tu kama ulivyo.